Ni kama Young Africans nao wameshakuwa wakubwa sasa kimataifa.
Ukubwa wao ni kucheza na marefali, yani viongozi wameanza kutempa na marefali. Unaona vizuri? Ndio maana marefali, unaona hapa refali leo alikuwa mkali sana kwa wachezaji wa FAR Rabat. Anawafokea, maana yake anawafanyia psychological torturing. Anawatoa mchezoni. Wewe refali umekuwa sehemu ya kufokea wachezaji kweli? Refali unafokea wachezaji wa FAR Rabat. Unawafokeaje sio refali? Maana yake refali wa mchongo kazi yake kufokea wachezaji ili awatoe kwa mchezoni. Mwisho wa siku wameshindwa kutimiza majukumu yao. Unaona vizuri? Hii mechi irudiwe, hii mechi. Sio hii mechi irudiwe.
Walifanyiwa kule South Africa na Mamelodi.
Mechi rudiwe hapa hapa.
Lazima hii mechi irudiwe.
Pengine kuna namna wamelipiza.
Sio mechi halali kabisa ambayo Yanga yapaswa kushinda.
Dokta, ukiangalia performance ya Young Africans unamuona anatoboa.
Yanga hawezi atoboa ndio wapi? Akaribisha taifa. Kundi lake ni jepesi, niliwaambia Yanga ndio kundi, ndio timu pekee ambayo imepangwa kwenye kundi jepesi kuliko timu yote hapa Tanzania. Yeye ndio kidogo anakaa nafuu na kaufadhali, lakini pamoja na panga kundi jepesi, lakini hawezi kutoboa. Nyie si mmeona Dube na golikipa anakosa goli ambayo hata mke wangu mimi anafunga. Ile goli kimpa mke wangu wallahi nakwambia, wallahi haki ya Mungu anafunga mke wangu, lakini yeye mwenyewe kakosa, yuko peke yake anakosa. Unaona vizuri?
Dr. Mo, kama da Young Africans dakika 45 tu za kwanza wamefanikiwa kutengeneza nafasi tano za wazi, si ndio? Eh? Na ukiangalia overall performance ya dakika 90, da Young Africans wametengeneza nafasi nyingi kuliko AS FAR Rabat. Huoni huu ushindi walistahili da Young Africans?
Hawakustahili kushinda kwa sababu okay, nafasi wametengeneza tano, wamefunga goli ngapi?
Hawajafunga goli kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili imetengenezwa nafasi, wameshinda.
Umetengeneza nafasi tano white, lakini.